Sawa.
Ulipopigiwa simu ulikuwa unaamini?
Yaani siamini kabisa.
Na uliwaambia majirani zako?
Na hivi nimewaambia kisa, jamani mimi nakwenda tu, lakini sielewi nataka unikuta huko.
Mm.
Jamani kwanza afu muandae nauli ya kurudia huko.
Waambia wakuandalie nauli kwamba lolote likitokea wakuokoe.
Nikasema tokea huko.
Umeaga nani na nani?
I say. Nimemwaga mama yangu, nimemwaga yule kaka yangu pale.
Mm. Mm.
Basi hawa wawili. Kwa sababu hii kimya kimya, kwa sababu sasa nikitangaza kazi zaidi hapa sijui kuna uniendea huko.
Mm. Eh. Kwa kama leo unakurudi na mzigo huu,
Nikawashika huyo. Naam, wenyewe watajua, kijiji kizima watajua.
watajua kijiji kizima.
Watajua.
Kijiji kizima watajua.
Furaha yako ulionao hapa ni balaa.
Yaani hatari.
Kwa hiyo uamini kabisa.
Yaani siamini hiyo.
Ulishindaje shindaje yani? Wewe unahisi ulishindaje?
Ndio nakwambia ndio siamini amini.
Ulifanyaje? Yaani ulifanya
Leo tumekutana hapa makao makuu ya kampuni namba moja ya mchezo wa kubashiri Tanzania Betika kwa tukio moja tu, tukio la kukabidhi TV za nchi 70 kwa mabingwa wetu wawili katika promotion hii ya Twenzetu Ivory Coast KVIP, promotion pekee ambayo Betika inaifanya kwa ushirikiano na kampuni ya mitandao ya simu ya Tigo. Tupo hapa na mabingwa wamejishindia. Mabingwa hawa ni wale walioweka pesa kwenye akaunti zao za Betika kupitia Tigo Pesa. Ndo jinsi ya kushinda. Ni rahisi sana. Wewe hakikisha kila siku unachukua mpunga wako unaweka Tigo Pesa. Ukishaweka Tigo Pesa unaingiza Betika. Na ukishaweka Betika basi unaanza kubashiri kwenye mechi za kila siku. Moja kwa moja unaingia kwenye draw, ambapo ukishaingia kwenye draw sasa unaweza ukaibuka mshindi. Kwa hiyo hapa ndo washindi nimekuja nao siku ya leo wawili, mmoja anatokea wilaya ya Kilombero Morogoro na mwingine anatokea maeneo ya Mbagala hapa jijini Dar es Salaam. Na vile vile nimeambatana na meneja biashara kutoka Tigo Pesa, tupo naye hapa. Kwa hiyo nikianza na mshindi wa Mbagala bwana, jitambulishe, unaitwa nani, unajisikiaje kuwa mshindi katika promotion yetu hii ya TV ya nchi 70? Na kwa ujumla unajisikiaje kwanza kujishindia TV kubwa ya namna hii ya nchi 70?
Kwa kweli kwa majina nianze kusema kwamba naitwa Bakari Kitenge, ni mkazi wa Mbagala Rangi Tatu. Nilikuwa nashiriki michezo ya Betika kwa muda mrefu kiasi, ila ninayo furaha ambayo haina maelezo kwa kujishindia hii TV ya nchi 70. Kwamba nilipopigiwa simu na utoa hudumu wa Betika kwamba nimejishindia, I say kwanza moyo ulistua kwanza, je, ni mimi kweli nashinda au ni ndoto hii?
Hujawahi kushinda promotion kama hizi?
Sijawahi kushinda. Ila nilikuwa tunashinda hizi Betika pesa nini, nashinda 50,000, 40, 60 nilikuwa nashinda.
Pesa nini?
Ila napenda kuishukuru Betika na napenda kuwashauri vijana wenzangu waweze kucheza kupitia Betika, kwa sababu unapoweka pesa Tigo Pesa, ina maana unaweza, kuna option ya kucheza Betika, unabonyeza nyota 149 nyota 16 unaingia namba 3, weka pesa. Ukishaweka pesa, ina maana pale unachagua kama ni mechi kali za siku, kwenye namba 2 pale unapata mechi kali za siku, unaweza ukabeti. Na ikitokea kwamba umechelewa kubeti, unaweza katika kwenda katika option ya live. Ina maana pale unaweza kukaangalia, je, vipi hapa nani anaweza kapata goli hapa. Ukabeti na ukashinda. Na unapokuwa umeshinda, ina maana pesa yako haichelewi.
Sawa sawa.
Yaani faster unaambia bwana hongera bingwa, wewe ni unstoppable. Yaani unstoppable umeshinda.
Ndio, sawa kabisa.
Kwa hiyo ni hivyo.
Ukiweka unaongeleaje tukio zima, process nzima ya kuweka pesa kupitia Tigo Pesa na ukishinda mkeka wako unavyoitoa pesa? Pesa unaipata kwa wakati na kwa haraka.
Ni kwa uwepesi na uharaka, hakuna mbambamba tuseme, hakuna mbambamba.
Hakuna mbambamba.
Yaani Tigo Pesa ni juu, Betika ni juu.
Kwa hiyo Tigo Pesa juu kama Betika. Asante sana. Sasa tuongee na bingwa kutokea Kilombero. Bingwa huyu bwana ametoka mkoa wa Morogoro, amewasili hapa leo hii, tumempokea kwa ajili ya kukabidhi zawadi yake ya TV. Bwana, jitambulishe, jina lako ni nani na unajisikiaje kuwa hapa mpaka unakujishindia TV hii?
Sawa sawa, napenda kujitambulisha kwa jina, naitwa Edson Ediali Msingi wa kutoka wilayani Kilombero, kijiji cha Sanje. Na yani hapa nilipo, yani mpaka nashindwa hata kusema yale yenyewe kabisa. Yani kwanza sijiamini kwamba ni kweli ama ni vipi. Sawa bwana.
Ndio.
Yani nashukuru sana kampuni ya Betika kwa kunipigia simu kwamba kuniambia nimeshinda. Yani nilishtuka sana moyo wangu. Nikasema ni kweli au sio kweli? Na bahati nzuri mkaniambia moja kwa moja makao makuu, na leo niko hapa kwenye makao makuu. I say nimejishindia hii TV yangu ya nchi 70 na kingamuzi juu. Yaani nawashukuru sana Betika.
Ulishakumiliki TV wewe?
TV lakini ilikuwa kidogo dogo.
Kidogo nchi ngapi? Unaweza ukajua ya size yake.
Yaani inchi kama 18 hivi.
Nchi 18.
Yaani kidogo dogo sana.
Ipo mpaka sasa hivi hiyo.
Ipo.
Utaipeleka wapi sasa babu?
Sasa hii inampelekea mzee kule.